Inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Media of course, kama kawaida kila siku tunakwambia tupo mtaani kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo of course zinakuinspire, na leo hii by the way tumekwambia tumekuwa hapo ndani ya Pride Inn. Of course leo kumekuwa kuna hafla ama forum ambayo ni ya Digital Content Creators Association of Kenya, na of course kumekuwa pia na baadhi ya uchaguzi kidogo, na tuna baadhi ya watu ambao wameibuka kuwa viongozi wa Digital Content Creators upande wa Mombasa ama upande wa Pwani, na ninaye DJ LENIUM.
Ambie bro.
Kama unafanya nikutaje vipi?
Ah, ina depend vile unanijua.
Unajua lakini kuna
Watu wengi wajua wewe unanijua kama DJ LENIUM, mafans wananijua kama daktari, mamangu ananijua kama Otieno. So it depends vile unataka kuniita.
Inaweza kuwa nataka nikwambie an award winning DJ. Four, tena nasema 14.
Shukran. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Uanze na 14 award winning.
14 time.
14 times.
14 time award winning DJ.
Mwanzo hongera sana.
Shukran bro.
Wakati huu unaambiwa, unajua wewe ni inspiration kwa vijana kule nje. Unajua hivyo?
Ah, nimeambiwa hivyo na nashukuru. Thank you very much.
Una feel vipi ukijua kwamba kuna watu fulani unawa inspire kule nje kenye unafanya?
Niko excited. I would say I'm very excited kwa sababu at this age mahali umefika, watu wengi sana huwa wanaanza kupuuza. Wanasema ah, huwa amekuwa amefanya, so wacha kae, kuna watu wapya wanaingia. But in my 20 years in the industry, mimi naweza shukuru because every time I keep inspiring new people, not only in as DJs, not only as MCs, not only as actors, lakini pia watu kwa entertainment. Yes.
Mwanzo leo umejisikiaje? Leo tumekuwa kwenye hii hafla, umejisikiaje na kitu gani ambacho kimekufurahisha leo?
Mimi kawaida mimi huwa ni champion wa rights za watu wa pwani, na most of the times wakati nikiona something new ikikuja, huwa kuna ile sitasema ni tabia, lakini kuna kanjia watu sema ah, tushaziona zimekuja, washakuja, wacha waje wapige story, watu wakunywe chai waende zao. Lakini saa zingine unajua unaweza lia mbweha mara ya kwanza, ya pili na ya tatu ni mbweha ukweli. So singependa iwe hivyo, ndio maana nikajileta mwenyewe nikawasikiza na nikaona hao mabwana wako na vision nzuri sana na ni kitu wameanzisha, ni chama ambaye itasaidia watu not only watu wa Mombasa lakini Kenya as general. So kwa nini tusijiingize ndani na tusaidie wenzetu kutoka Kilifi, kutoka Kwale, kutoka Lamu, Malindi, Voi, ili sote kama wapwani tujumuike pamoja na tuseme tuko na kitu chetu. So ma content creators, unajua content creation na influencing ni vitu mpya katika creative department zimekuja, sababu watu wakifikiria creative department wanasikia mziki, wanafikiria kutumbuiza, wanafikiria kuigiza. So most of the times hii kutengeneza content, kuna watu huwa wanakesha na TikTok, kazi tu ni hapa, lakini kama si hao watu hatungekuwa hapo, tungekuwa tunasumbuka na usingizi, tunajaribu kuhesabu kondoo wa kwanza, wa pili, hakuna usingizi, lakini inatusaidia. So watu kama hao wanahitaji kulipwa pesa zao, wanahitaji hela zao 'cause wamechukua time, wametengeneza vitu na wakatupatia ili tuone. So why not tupate njia wapate hela zao, because economy ya Kenya mahali tumefika, na ni kitu quite obvious. Sitaki kuwa political na sitataja majina, lakini tunajua sahii kupata hela, kupata 1,000 kwa siku ni ngumu, kwa sababu responsibilities ni mingi. By the time umepata hiyo hela, umelipa tax, imekuchapa hapa na pale, inakuwa ngumu. So if there is a way tunaweza earn what we truly deserve, kwa nini tusifanye hivyo?
Okay. Unadhani ni njia moja hapo pia itadhani italeta pia creatives kwa pamoja, yani ilete unit, kwa sababu kuna of course kuna baadhi ya watu hudhania kwamba creatives labda wa pwani hawana ile umoja ile. Unadhani ni njia moja hapo ambayo itatuleta pia pamoja?
Inatuleta pamoja. Mimi mwenyewe as LENIUM naweza sema in the last 4 months nimekuwa na version ya again created my own type of content na wenzangu, and based on that kuna watu wakupenda na tumeingiliana, tumeingiliana, ukiingia mtandaoni tumeingiliana, lakini utapata siku kama leo tuliacha vita nje ili tuje pamoja, kwa sababu wao kuna content yao, tuko na content, lakini sote tuko pamoja. Enemy of my enemy is my friend. So inabidi tuje pamoja ili yeye apate hela, mimi nipate hela, tuendelee kupigana huko juu, lakini moja anapita na mwenzake na ndege, tunasmailiana na tunakosana.
Okay.
Yeah.
Hafla yako ya Old School Bongo vipi, ikoje?
Ah, inaendelea vizuri, tunatayarisha edition 5 na edition 5 ni amazing kwa sababu mtoto aliyezaliwa mwezi wa 11 mwaka uliopita hivi sasa anaenda kugonga miezi 9, na edition 5 I would say is bigger. Tumeongeza ma DJs, tulianza tukiwa tu mimi, DJ Sarik na DJ Masha, lakini sasa hii Hii edition 5 ma DJ tuko saba. Kuna DJ Gibbs ambaye ni new addition, tuko na DJ Ronile, kuna mrembo pia yuko ndani ya mix anajulikana kama DJ Shina, kuna myself, Masha, Sarik. So the whole team has grown bigger. We are looking at bigger things. Tayari tushaambia mafans kuwa legend wa genge Jua Kali atakuwa na perform. Bado kuna more surprises coming, so watu wanafaa kutegea mtandaoni. You never know nani anaweza toka Bongo akuje. Lakini at the end of the day tunataka kuambia watu the reason at the end of it all, watu wangu wa Shampuz, ni kuwa Old School Bongo is not out kuleta differences za mziki ya Bongo, mziki ya Kenya. Hapana, tunataka kuleta memories. Yani sahii kuna pressure mingi, watu wana pressure mingi, so if you give them something mahali one day wanasahau shida zao, waimbe, wakumbuke wakiwa vijana, inakuwa poa. And that is why tunaifanya in form of a beach party. Beach parties ndo zilikuwa zimeuza Mombasa na for a while hazijakuwa. Tulifanya Reef ambayo ilikuwa edition 3 na ilikuwa amazing, wewe mwenyewe ulijionea. So we want to do that again. Edition 4 tulitulia, tulisema watu watulie, wakatutamani, tukatulia for a while. Edition 5 is here, tutakuwa ndani ya Flamingo Beach Resort. Tunatumaini kila mtu atakutana, na vile tunasema tukutane tamashani.
Au sio?
Yes.
Tukutane tamashani. So hongera sana kwa nafasi ambayo umepata pia mpya. So tunakupa maua pia.
Asante. Labda kwa mtazamaji hajajua, kulikuwa na elections za kuchagua Digital Content Creators Association of Kenya Coast Branch ambayo basically ita represent county saba ambayo itakuwa ni Mombasa, Kwale, Kilifi, Lamu, Voi na Hola. So basically ni Coast region. Okay. So walikuwa wanachagua officials watano. Organizing secretary alichaguliwa mrembo anaitwa Klens. Kukachaguliwa treasurer ambaye anajulikana kama Wodanita, ni MC na pamoja bado pia ni presenter ndani ya Blue Radio. Kukachaguliwa secretary general ambaye yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa kuleta watu siku ya leo, anajulikana kama Shali Atieno, lakini watu wengi wanamjua kama Mama Shanariha. Alafu kukakuwa na vice chair ambaye kidogo tumekosana kwa mtandao, lakini siku ya leo tukaamua acha tuweke hasira kando, tushughulikie wapwani. Anajulikana kama Vincent Crass, akachaguliwa kama vice chair, alafu mimi nikachaguliwa kama chairman wenu wa Pwani region.
Au sio?
Yes.
DJ LENIUM.
Shukran, shukran sana.
Au sio? So hongera sana na asante sana kwa muda wako. So kila laheri na yeah, zidi kuinspire dunia.
Asante sana. Thank you very much. Anytime. Kama kawa, kama dawa, daktari wa mziki, niko hapa kukutuza wewe, kukutibu wewe, na kitu chochote chemist yangu ya mziki inaweza fanya, karibia, it's free.
Au sio? Amazing sana. Okay, thank you so much bro.
Shukran bro.
Asante sana kwa muda wako.
Safi. Sawa.
Ni baadhi tu mawili ni record. Ni baadhi tu ya maongezi mawili of course na chairman wa Content Creators wa Digital Content Creators Association of Kenya, by the way, upande wa Pwani, of course DJ LENIUM. Tupiga story mbili tatu of course kuona inakuwaje, lakini anyway, zidi kutufuatilia, tunakupatia ma story ama uhondo ama chochote ambacho kinaendelea hapa, tuone inakuwaje. Mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis, alafu of course aliye nyuma ya kamera bana anaitwa Duke, au sio? Fanya mambo yake, sauti na picha, of course anahakikisha kwamba unaipata.